Mama, habari yako?
Mama, how are you?
Nzuri.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Natokea Morombo hapa lakini mimi ni mgeni hapa.
Eh?
Mimi ni mzaliwa wa Mara.
Wewe ni mzaliwa wa Mara?
Eh.
Ah. Mbona unafuatana na mikoba ya kichawi?
Who are you following up?
Eh?
Mbona unafuatana na mikoba ya kichawi? Yametoka wapi?
Why are you walking with charms?
Sijui.
Hujui. Ulishawahi kwenda kwa mganga?
Have you ever been to a witch doctor?
Eh?
Ulishawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga?
Eh.
Nishawahi kwenda.
Ulishawahi kwenda?
Mm.
Ulishawahi kufanyiwa tambiko kwa mganga?
Have they ever initiated?
Nilienda tu kwenye matibabu.
Matibabu.
Eh.
Kwa hiyo hujatambikiwa?
Nilienda kwenye matibabu, nilikuwa naumwa.
Au kutambikiwa sio?
Eh.
Ah. Naitwa Jackson.
Yes, Daddy.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie kumekucha.
If you look at your neighbor, tell him and say,
Kumekucha.
Yesu makofi mazuri.
make a glorious clap for Jesus.
Hallelujah.
Mama, madude yanayokutesa
Mm.
The charms destroy tormenting you, you have them.
unayabeba mwenyewe. Sawa eh?
Sawa.
Eh?
Ndio.
Ukianza kunizunguka zunguka, mimi nakuachia madude yako ubebe.
If you're not straight up, you carry your charms.
Ha? Sema Yesu wangu.
Yesu wangu.
Say, my Jesus,
Jamani, silimwachie madude yake ayabebe.
Msaidie Baba.
Ha? Mami?
Huyo niliyeenda kwake na yeye alikuwa mhubiri.
Eh. Eh?
Lakini alikuwa anatumia madawa.
Mhubiri anatumia madawa?
Alikuwa anatumia madawa na kuombea alafu nakupa dawa unatumia.
Mhubiri wa nini?
Dini hiyo inaitwa dini ya roho.
Dini ya roho.
Eh.
Ah. Mama,
Eh.
mizimu yenye mikoba ya kichawi yanakumiliki.
ancestors possess you.
Moja, umeenda kutafuta matibabu, hakuna cha matibabu,
Number one, you went to seek for treatment and you're
Ndio.
na huyo sio mhubiri
not treated, and that is not a preacher
wa injili ninayojua mimi,
or the gospel that I know.
ni mganga.
Ndio.
He's a witch doctor.
Amina.
Hakuna kitu kisichokuwa na asili.
There is nothing without an origin.
Kila kitu kina nini?
Asili.
Everything has its origin.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie kila kitu kina chanzo.
Let me look at your neighbor and tell them everything has a source.
Kila kitu kina chanzo.
Yaani ukimkuta mhubiri anakupa mizizi.
If you find a preacher
Hebu sema mizizi.
giving you the roots, say herbals,
Mizizi.
Maana yake ni mzimu.
that means he possesses oats.
Ndio.
Hii haihitaji tafsiri kubwa.
That does not need a big interpretation.
Ni nini?
Mzimu.
Mizimu hiyo.
Those are ancestors.
Ukimkuta mtumishi anakupa kikombe ambacho kimetoka hapa,
If you find a servant of God, you the cup from the altar,
Ndio.
huyo ni mwana wa Mungu.
Oh yes.
son of God,
Sema amen.
say amen.
Amina.
Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Huyu mama anahitaji kusaidiwa kiroho, anahitaji kusaidiwa kisaikolojia na anahitaji kusaidiwa kimwili.
She needs to be helped spiritually and psychologically. She needs also physical help.
Mama,
Mama,
Eh.
una madhabahu ya adui
you have an altar of the enemy in your stomach.
kwenye tumbo lako. Sawa?
Sawa.
Eh? Mimi nawaomba nikushauri,
Let me advise you.
Ndio.
tafuta ukweli,
Seek the truth,
sio uponyaji.
not healing.
Biblia inasema mtaifahamu kweli,
Scripture says you will know the truth,
Ndio.
na hiyo kweli
and that truth
itawaweka huru.
shall set you free.
Mama anateseka,
This woman is suffering.
lakini ingawa sio siku yangu ya kushughulika na hivi vitu,
But that is not the day to deal with these things.
lakini Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu.
But Holy Spirit is just Holy Spirit.
Amina.
Lazima tuikubali kazi yake wakati wowote.
We must accept His work any times.
Ndio.
Wangapi wanasema tukubaliane na kazi ya Roho Mtakatifu?
How many are saying, let us agree unto the work of Holy Spirit?
We are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Mami, washauri wazuri wako wapi jamani hapa?
Mama,
Yote mama.
where are the good counselors? Come, come.
Njoo mwanangu. Msaidie huyu mama.
Help this woman.
Nataka asaidike.
I want her to be helped
Sawa eh? Akitoka hapa Arusha asirudi hivi.
from here.
Sawa baba.
Let her not go back as the way she is.
Arudi akiwa mweupe. Sawa?
Sawa baba.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus for her.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.